To an agreement. Then all of a sudden tukaambiwa consent imetolewa, watu waende wakubaliane hapa chini. Na but wakati watu wanangojea kukubaliana mpaka inapitia wapi, then some people wanakuja wanapitisha mpaka hapa. Then we also appealed the consent yenye ilikuwa imetolewa. Na kotini mwenye Isaac kunasimamia wakatoa court order ya status quo kwamba hiyo shamba ikae venye iko. Nataka Isaac usome na upee IG. Judge alirule juzi, it's around 27th juzi, kwamba hiyo shamba ikae venye iko, mtu asiguze. Mwenye anaishi kwa shamba aendelee kuishi kwa shamba, mwenye analima aendelee kulima. And that court order was served to the police, to the county commissioner, to the DCC. Alafu DCC mwenyewe akakuja akaendelea kuchora mpaka. Na alipomaliza akaita chiefs. Na nilikuwa nasikia waziri jana akiongea. Nilikuwa nafikiria mawaziri saa zingine, sijui hata niite waziri ama niite wazimu. I don't want to be reckless. I don't want to be that reckless. But I'm mad and I'm annoyed. Aliita machiefs. And that is where I want the minister to pick from. Who incited these people? Because nilisikia jana akisema, oh, kuna watu wali incite, kuna watu walifanya nini incitement. That was very foolish of him. Uliza apigie Jubat, aambie Jubat uliita chiefs kwa ofisi yako. Na Jubat akaambia assistant chiefs and chiefs, endeni ambia watu yenu shamba imeenda. Akaulizwa nani amepeleka shamba, akasema ni number 1 ndio amechukua shamba. That is how that statement came to this area. That is why ukisikia hawa wananchi wanaongelelea mambo ya sijui nani, it is because of the statement Jubat gave to the chiefs. These chiefs wako na mashamba hapa. Ukiambia chief shamba imeenda na yeye anaishi hapo, unatarajia afanye nini? Unatarajia chief afanye nini? Alikuja pia wakaita mkutano, wakaambia watu shamba imeenda, so pangeni muhame. So if you can defy a court order and then come and kill, defying a court order would have been a little bit soft. But killing 6 innocent lives and there is a court order barring you from doing anything on this land, that is the biggest crime ever. Na mimi nilikuwa nimesema, I don't know kama watu watakubali. Nilikuwa nimesema we IG, sijui hatukuwa nataka kukuona lakini tumekuona. But tumekuona. Tumekuona tu. Hatujui who you are serving. County Commissioner jana alikuwa hapa. County Commander alikuwa hapa. Wakaulizwa na hawa raia, nani aliwaambia nyinyi mtume askari kupiga sisi? County Commissioner was not aware of any operation here. County Commander was not aware of any operation here. How do you order an operation of that magnitude without even informing the county commander? And I don't even understand whether you know it. Sababu nimesema tutakubali uongee, hata wewe utuambie if you are also aware of this operation which was going. Otherwise hatukuwa nataka uongee. Na sisi Bwana IG, I know this is the first time tunakutana na wewe.
Sisi hatuogopi askari. Hatuogopi askari. Nimevaa trouser ingine leo. Nilikuwa nimeweka hapa marisasi. Risasi ingine iliua watu. Risasi ingine haijapata mtu, ilipita. Na kuna zingine hapa. Sisi, yeah, this is evidence jibo ipoa na mdengenye, no? Sisi hatuogopi askari. Na sisi ni watu wangwana sana. We are law abiding citizens. Kuna kambi mbili hapa. Kuna kambi ya STU hapa. Na imekuwa hapa tangu. Kuna kambi ya polisi. Kweli ama si kweli? Kuna ya GSU pia hapa. Na kuna ya RDU hapa. Umewahi sikia kwa signals yako yote ati hawa raia wameenda kupigana na RDU? Umewahi sikia wamepigana na GSU wako hapa? Ama STU wako hapa? Ama polisi yenye wako post huko? Hata siku moja. Why yesterday? Why jana? Alafu a whole CS anatuambia ati watu walivamia polisi.
Hata mtoto ya 8 years. Hata ng'ombe.
Yaani nyinyi mlienda mpaka Lolgorian mkavamia polisi. Yaani polisi hawakuja hapa, mlienda mkavamia Lolgorian. Alafu ati nyinyi mlikuwa criminals.
Na ng'ombe.
Na ng'ombe alikuwa criminal. Labda watu walikuwa criminal na ng'ombe.
Na mtoto ya 8 years, mtoto ya 8 years.
Na msichana ya mwaka sijui ilikuwa mwaka ngapi? So IG, you're giving a bad image to the government of this country. Very bad image. Na labda nyinyi, because you are police. Nyinyi police, mliinuka kutoka chini, mkaenda from constable sijui mpaka wapi. Nyinyi labda mmezoea damu, mmezoea shida, mmezoea marisasi. What of a CS? A civilian. CS is a civilian. He is supposed to moderate, to tamper between you and the people. Yeye ndio anafaa kuwa katikati. Piga simu. Ati simu yake amempigia Jubat. Simu ya pili amepigia Tunai. Ati wao ndio wanapea information ati this is exactly what happened.
Anapigia Al-Shabaab.
And then I am still also wondering why we are still having Jubat as a DCC. Bwana IG, you were in police when Jubat issued a statement. There are citizen people here. Tell them to get you a clip yenye ilikuwa kwa news. Akisema mimi nitaleta Al-Shabaab yangu wakuja wavamie nyinyi. Yani how are we retaining? Huyu ni mkubwa ya DCI.
DCI.
How do we retain such Al-Shabaab in our system of administration? Kama yeye mwenyewe alisema mimi ni Al-Shabaab, why are we retaining him? And why are you arresting people? Why are you arresting people? Why are you arresting Al-Shabaab? Na kuna Al-Shabaab mwenyewe hapa. Why? Why? Why?
The king.
We feel a lot of pain. And you see, we wanted to feel that relief from.